Na usiniambie niondoke, sijamaliza. Wakati nakuja hujaniita. Dada, nakuruhusu tafuta wanaume popote, sio kwa huyu. Sipo kwenye utani. Ninachokiongea na kimaanisha huyu sio mwanaume, huyu ni mharibifu. Huyo mimi ndugu yangu.
Hamisi, hebu nisikize kidogo. Hebu kwanza nenda. Afu acha masuala yako hayo ambayo hayana maana.
Sipo kwenye masiala, leo nipo kwenye utani, lakini sio kwa hapa. Tutakutana huko tutataniana, lakini huyu naomba tu muache kama alivyo. Kwa sababu wewe umezoea uongo. Sasa nikwambie kitu kimoja, nitaka kusahau. Yule binti uliyemharibia masomo tayari ameshajifungua. Unatakiwa upeleke unga wa uji.
Sikia nikwambie. Huyo usimsikilize. Yule ni mtani wangu na tunatania kama hivi unavyoona.
Utani anakutania mimi ananitania? Simjui, hanijui. Leo kaja kusema kama maneno kama yale hapa. Alafu ananiambia, oh, yani sikuhitaji Sele. Naomba unielewe. Sikuhitaji tena, naomba unikome Sele.
Achana naye. Wewe unavyofanya hivyo, umkomoe yule unanikomoa mimi. Mimi ndio nakuhitaji. Nakumbuka mimi na malengo na yeye mazuri tu. Lakini mimi nataka niishi wewe tu.
Malengo gani? Kwanza sikiliza, naona kama wanipotezea muda. Sikuhitaji Sele. Naomba unikome kuanzia leo unaponiona. Sikuhitaji.
Faiza.
Ndio nishamaliza, sikuhitaji Sele.
Faiza. Mbona unakuwa hivyo? Wewe usimsikilize yule.
Sikutaki.
Mimi ndio nimepata shida na sio yule. Nisikilize, mimi nakupenda sana.
Naomba unielewe. Naomba unikome, sikutaki.
Yule watu wengine sio tu wametumwa. Wanaharibu tu mambo ya watu.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana.
Kuna nini Mariam?
Badilishe njia.
Kuna nini?
Tubadili njia cha ubishi.
E bwana, najua Lunya yule dogo Mbaula simuelewi kabisa. Toka alivyoondoka kaka yake anamfuatilia kishenzi yani.
Sema nini mjumbe? Tuliza kipwapo, wewe zako uoga sana. Yule mtoto mdogo sana kufuatilia na nini?
Ujue bwana Lunya likija kutokea la kutokea utakuwa sehemu mbaya sana.
Yule mtoto mdogo tu kama inzi ashatugonga gonga vibukubuku hapa kijiweni. Wewe ndio kumuogopa mtoto mdogo. Na kuisha kusumbua kujua kitu. Akiakanyaga miguu hii. Mbona ataongea? Alafu mimi nilikuwa mimi kishenzi mjumbe. Sema naye kibongo mayele muoga muoga sana mwanangu. Litokee nini? Wewe niachie mimi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Hapo fresh.
Sasa Mimi naondoka zangu bwana. Tutakutana baadaye. Unasema
Mzee kibanda umiza. Sema nini kuja muda mwingine? Kuja swala la maana, sio dogo mbaula dogo mbaula. Mtoto mdogo mafua hajamkauka analeta hapa baba za mbaula.
Oh, oh. Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana, na miuni ndo siseme, kutwa kusaka mapene.
Mbona unastuka?
Sasa hivi dadangu.
Safi vipi?
Salama tu.
Kwema.
Kwema.
Afadhali tulipokuona dada yangu. Nimekuletea mzigo wako.
Mzigo wangu?
Ndio.
Ehe, mzigo gani?
Mzigo wa maandazi.
Wa maandazi? Yaani mimi, yani msingerudisha, yani mngenijua mimi ndo nani.
Dadangu pale ujana na njia kali hapa mtaani.
Ah, unajua na njia kali eh?
Tumejifunza dadangu, serious tumejifunza.
Ah, mimi nilizani umeona kunguni sio funza peke yake.
Hapana dadangu, tusamehe, arudi tena.
Eh, amrudi tena.
Ujana tule pale.
Haya, yani nilitaka niwaone. Yaani msingerudisha, yani mngenijua mimi ndo nani. Yaani mngeatimba.
Hapa dadangu 10,000 nasudishe change, maana hivi tutupa.
Tupa. Yaani nyinyi mngeatimba. Yaani siku nyingine ndo msirudie tena, mkiona watu muangalie hivyo hivyo.
Sawa, hautokei tena.
Uchawi umekithiri, wanaona dili, yani umeshamiri. Ukizingua wanakukiri, yani so siri, ukija uwe kamili. Na miuni ndo siseme, kutwa kusaka mapene. Uwe mwembamba umnene, wanakaba usiseme. Mtaa huu ningejua wala nisingehamia. Na dalali anajua ndo maana amenichunia. Mtaa nyie nyie, mtaa jamani, sijui una nini mtaa nyie.
Aliumba.
Oh, Queen.
Mambo.
Safi vipi?
Safi za huko.
Wewe safi za huko.
Nzuri, umependeza mwenzetu.
Ah, asante, hata mimi mpendeza sikutegemea.
Nashukuru. Nilikumisi sana rafiki yangu.
Hata mimi nimekumisi.
Niambie.
Ah, safi za hapa kijijini.
Za hapa kijijini. Mambo yametokea kusikitisha sana. Ila si upo?
Mimi nipo nimeingia.
Basi nikipata muda nitakuja nikupe story.
Ah, sawa, japokuwa sio sana ila nipo yani.
Sawa, hamna shida.
Haya, karibu.
Haya, mimi naenda nyumbani.
Haya, karibu.
Mtaa jamani, na ukishaingia utoki. Mtaa yeah. Mtaa jamani, jamani umenishinda. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana.
Mariam. Mariam. Mariam.
Wewe mtoto Mariam nini? Kaamkia wazazi wako kijijini. Wewe kila siku nakukataza sitaki kucheza na mama, kwa nini usikiwe mtoto?
Lakini mama,
Mama yako nani? Unakitaka nini kwangu? Eh? Sasa unachokitaka utakipata. Alafu naona wewe umechoka kuishi. Ndio maana kwa kila ninachokueleza hutaki kusikia. Endelea kunifuatilia mimi au endelea kumfuatilia Mariam. Na kwanza subiri, subiri hapo. Nakwambia hivi, yaani usije kusubutu kufika hapa kwangu.
Fadhila, nimekuita hapa. Naona mahusiano sasa hivi yamekuwa hafifu. Toka siku ile tulivyoachana pale kwa jamaa waliniharibia. Nikupigia simu upokei, nikutumia message ujibu. Shida nini mama?
Unataka nikujibu message gani au unataka nikugejibu jibu gani? Na kati ya yako ule mbaba umemsikia kabisa, kasema pale wewe una wanawake kibao, na ndio maana kumbe umemwacha mke wako na umemfukuza shemeji yako kutokana na umalaya wako. Sasa sikuhitaji.
Kwani?
Unasemaje?
Kwani mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mzima sio.
Mimi niko poa. Mbona kimya sana Queen? Tangia siku ile tulipokutana majibu yangu mpaka leo hujanipa. Shida nini mama?
Majibu gani?
Kwani unajisaulisha ujui ya?
Mimi sikumbuki, maana ni muda mrefu ndo anakuuliza majibu gani?
Hivi unajua kwamba mimi nakupenda sana Queen?
Sikia nikwambie Faiza. Yule usimfuatishe, mimi na yule tuna utani. Umeona? Mtu mwenye akili hawezi kuongea kama vile. Alafu isitoshe ukimfuatisha yule naumia mimi. Kwa sababu mimi ndo ninayekupenda na ndo na malengo na wewe mazuri.
Hivyo unavyomuona yule, mbona mimi namuona kama ana akili timamu. Afu kwanza kaja pale tu katika sisi tunaongelea kuhusu wanawake, alikuwa anajua anaongelea nini, afu unaniambia utani. Utani gani?
Ni kweli mimi nakupenda sana. Toka ndio maana nikaamua nikamfukuza mke wangu na nikampa talaka kabisa na shemeji yangu, ili mradi tu hata kama nakuweka yeye ndani kusiwe na kingamizi chochote.
Ndio sikutaki.
Unanipenda mimi? Hivi jamaa leo una masikio kweli? Mimi sikutaki na mtu wangu. Tena hivi karibuni nafunga naye ndoa. Wewe nakupenda nakupenda, sikutaki.
Mtu wako?
Eh, ulikuwa hujui?
Wewe mtu wako ni wewe, mbona mimi sijakuona huko naye?
Wewe unamtakiwa nini? Uko unataka nikuoneshe? Ni matangazo ya vifo yale. Sio kweli. Nishakwambia sikuhitaji. Wewe una hadhi kunilisha mimi kwanza? Mimi ugali tembele siwezi. Nishazoea ugali na mboga saba pale. Kuna kuku, bamia, sijui nini. Wewe utaniambia ugali na tembele. Mimi sikutaki.
Kwani mbona unakuwa hivyo lakini?
Nikoje? Mweusi, mweupe au?
Sikuhitaji Seli. Sikutaki. Naomba unielewe.
Faiza, nakupenda sana na nakuhitaji katika maisha yangu yote. Na sitaki kukuchezea. Mimi ninachotaka mimi ufanye nikuweke ndani, uwe mke wangu, tuzae watoto. Sikia mwambie, ninachokuahidi mimi nakupenda, nataka nikuoe. Ila kwa kuwa unitaki, sitokusumbua tena.
Lakini kama kweli, maana sijawahi kumkuta tena mwanamke zaidi ya mkewe. Ila kama anachezea bahati. Ila sawa, ngoja nifikirie maana tampa jibu lake sijui, ngoja kwanza nifikirie.
Tena ukiendelea kunifuatilia, iko kichwa chako na mali yake.
Kwani ndo unikataa kama hivi?
Yaani sikutaki kwa hili. Sitaki usumbufu.
Ay Queen. Queen. Mama yangu. Da, ndo anaondoka hiyo. Da. Kama nitakutana naye tu sehemu nyingine.
Dada huyo.
Vipi?
Safi, mzima dadangu.
Mimi mzima, sijui wewe.
Salama upo?
Nipo za masiku.
Salama, tumepotea.
Mimi nipo.
Shemeji anasemaje?
Mwenzangu, yani mimi shemeji yako hata simuelewi.
Shida nini?
Yaani mimi sijui shida nini. Nyumbani mara arudi, akirudi nyumbani akai, mara dakika 5 kaondoka, mara arudi kabisa, yani hata sielewi.
Au ndo mchepuko tena hivyo vishaanza kumpagawisha huko haelewi elewi nyumbani.
Yaani mimi hata sielewi kama madanga kama nini, hata sielewi mwenzako.
Do, pole sana dadangu, ila ndo wanaume wetu wa siku hizi hao, vumilia tu.
Mwenzangu ndo kuvumilia huku.
Ndio kubwa huo dada, ulitaka ndoa, ndoa yenyewe ndio hiyo.
Hata kama mwenzangu, wewe sio, yani sio kwa kuhangaishwa huku.
Pole.
Ndio nishapoa.
Huu mguu ulikuwa kwako. Mama kanipigia simu jana akaniambia ana shida na wewe sana. Ila sijajua ana shida gani na wewe, hajaniambia kwa kifupi. Kwa hiyo inabidi ufanye juu chini uende ukaonane naye.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea, kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, Nye mtao jamani, sijui una nini mtao, nye mtao jamani, na ukishaingia utoki mtao.